Haleluya. Basi nikukaribishe kwa ibada ya leo. Jisikia kwamba uko huru na najua ya kwamba Mungu anakwenda kutenda mema na hautabaki wa kawaida. Sema amen. Basi nafurahia tu kwa sababu yako wewe. Na leo nadhani ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa ngapi? Leo ni tarehe ngapi? 30, 31, 31st. So tarehe ngapi? 31, 31st. Hey. Umesikia Mluya mali? Haleluya. Salamia mtu mwambie karibu tena. Muulize unaitwa nani? Muulize vizuri, unaitwa nani wewe? Anajijua ama amejisahau? Muangalie vizuri, muulize wewe uitawata. Muulize unaitwa aje? Bwana asifiwe. Mwambie furahia tu, acha kukasirika. Mwangalie kwa macho, mwambie furahia, acha kukasirika. Mwambie ni Mungu amekupatia uhai. Mwambie hivyo ulivyo ni Mungu. Muangalie kwa macho. Ukiona kuna mtu amekaa mahali na hana mtu wa kuongelesha, angalia kama kuna mtu unamuona na hana wa kuongelesha, muulize kwani wewe ni mchawi? Muulize mbona huna rafiki, kwani wewe ni mchawi? Hallelujah. Sema amen. Basi na furaha kwa sababu ya siku ya leo. Najua ni Jumapili ambayo Mungu ameshaiandaa kwa sababu yetu ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Na mimi ninaamini ya kwamba hivyo hata mimi nikibarikiwa Jumapili hii, hata wewe unabarikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Lazima tutembee kwa baraka ya Mungu sote kwa jina la Yesu. Sema amen. Mimi siamini uingie katika ibada kama hii ama uingie hapa neema alafu utoke wa kawaida. Sijaiamini. Sijawahi amini. Pengine wewe ni mtu confused. We don't walk in a confusion spirit, but we walk with God, tukijua kwamba tunatembea katika anga ambayo ni ya kupokea. Tukisema tunapokea, tunafanya nini? Tunapokea, hatupotei. Sema amen. Maandiko yakasema kitabu cha Galatians 6 verse number 9, we do not lose hope while doing good, because we know for a due season we will reap without losing heart. Mimi kuna kitu moja nimejifundisha. Hata mtu aseme nini, we kaa tu kwa Mungu. Hata mtu aseme unakaa namna gani, kaa tu kwa Mungu. Hata waongee kinyume aje, kaa tu kwa Mungu. Achana na watu, wataongea vile wanataka, lakini Mungu kuwa na jawabu la mwisho. Na mimi naomba siku ya leo Mungu ile jawabu lake la mwisho basi iwe ni leo itakufikia kwa jina la Yesu. Kama watu wamekuwa wanakupatia mambo halafu wanakuwa na jawabu ambalo unakuta kwamba linakuwa na kifungo, basi Mungu awe na jawabu la mwisho kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema upokee neema la jawabu la mwisho kwa jina la Yesu. Yaani hapo umekuwa unapitia, usiangalie ni kama ni pako, maana mahali pengine Mungu huwa anafanya mlango ndio uweze kutokezea kwa jina la Yesu. Hata kama wakati mwingine ni nzito, ni chungu, ni ngumu, lakini kushinda unashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mimi natangaza kufaulu, unafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Unajua wakati Mungu anakutembelea, watu wa kwenyu hawawezi wakazuia. Mama yako hawezi akazuia, baba yako hawezi akazuia, wachomba wako hawawezi wakazuia. Yaani wale watu wa karibu na wewe zaidi hawawezi wakazuia baraka ya Mungu kuja kwako. Mimi husikia uchungu watu wakisema kwamba fulani ndiye amenizuia kubarikiwa. Oh, Mungu hazuiliwi na mtu kuleta baraka zake. Pengine zikiwa za wanadamu zinaweza zikazuilika, lakini ya Mungu haiwezi.
Zikazuilika kufika, maana Mungu hazuiliwi na mchawi na mganga na mwanadamu yeyote. Pengine wewe mwenyewe ujizuie kupokea, lakini natangaza leo nikiwa juu ya madhabahu ya neema ya kwamba kufanikiwa kwako kukifika, lazima utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kuinuka kwako kukifika, lazima utainuka kwa jina la Yesu. Hakuna atakaye kuzuia in the name of
Sema amen. I believe in that. That we are untouchable, we are unshakable. Sema amen. Mimi hata sitaki kuongea sana. Acha niangalie ujumbe leo ya leo inasema nini. Oh, thank you Jesus. Ujumbe leo unasema it is by the hand of God. It is by the hand of God. It is by the hand of God. Oh, Jesus. It is by the hand of God. Hiyo ndio ujumbe wale unasema it is by the hand of God. It is not by power, nor by might, but it is by the hand of God. Hiyo transpose ni ngapi? Eh? Weka transpose yangu. Number 3. Weka number 3 tuone. Sema amen. Nimesema it is by the hand of God. Ni kwa mkono wa Mungu tu. Angalia mtu mwambie it is by the hand of God. Wageni wote tunawakaribisha. Pigia wageni makofi mazuri. Sema amen. Ya, kama ni mgeni jisikie uko mahali ambapo panafaa. Umefika mahali ambapo pana baraka. Umefika mahali ambapo pana Mungu, ni mahali ambapo hautashindwa. Sema amen. Tunasemanga we are the house of solution. This is the house of solution. So when you come, believe that you've come in the house of solution. Sema amen. Just believe you are not alone, you are with God. Now, it is by the hand of God. Nimesema hivi, number one, winning needs a great focus of depending on God. Winning needs a great focus of depending on God. Winning needs a great focus of depending on God. Jesus, we thank you. Jesus, we love you. Jesus, we need you. Jesus, may your power be here. May your grace be here. May your anointing be here. Lord, we cannot walk alone. We cannot do it alone. Lord, we need to move with your favor, with your grace, and with your anointing. Thank you for what you're doing, and thank you for what you're going to do. Thank you for the favor. Thank you for the greatness. Thank you for the power. Thank you for the move. My Father, we need your Holy Spirit to be with us. My Father, we cannot act we alone, but we need you more. We need your power more, your favor, we need you. Thank you because we are waiting for your power, your grace, your anointing, and my Father, your glory. Jesus, without you, we are nothing. Without your favor, we are nothing. Lord, we cannot do without you, Jesus. Thank you, my Master. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. Thank you, Jesus. Emmanuel, Emmanuel, your name is called Emmanuel.
Revealing us. Your name is called Emmanuel. Emmanuel. Psalms 124 from verse number 1. Psalms 124. Today I'm going to speak with you. Naenda kuzungumza tu na wewe. Psalms 124 verse number 1.
Zaburi 124 mstari wa kwanza. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Israeli na aseme sasa.
Israeli na aseme sasa.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
wanadamu walipotushambulia,
wanadamu walipotushambulia,
papo hapo wangalitumeza hai.
papo hapo wangalitumeza hai,
Hasira yao ilipowaka,
maji yangalitugharikiisha,
mto ungalipita juu ya roho zetu.
ati mto ungelipita juu ya roho zetu,
Papo hapo maji yafurikayo yangalipita juu yetu.
maji yafurikayo yangelipita juu yetu.
Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Na ahimidiwe Bwana ambaye hajatutoa ili tuwe mawindo katika meno zao.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege
Nafsi yetu imeokoka kama ndege
katika mtego wa wawindaji.
katika mtego wa wawindaji.
Mtego umevunjika nasi tumeokoka.
Mtego umevunjika nasi tumeokoka.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Msaada wetu mbingu. Kuna watu wamelala usingizi saa hii. Nasema inua mkono wako, sema mimi ni zaidi ya mshindi. Sema sitaogopa kamwe. Sema amen.
Amen.
Mwandishi wa andiko hili wakati alikuwa analiandika, huyu ni mtu ambaye ukiangalia kwa umbali, kuna mahali ambapo alikuwa amefika ni kama amefika mwisho. Roho yake ilikuwa imechoka kwa yale mambo ambayo alikuwa ameyatazama na kuyaona. Roho yake ilikuwa imechoka kwa yale mazito ambayo alikuwa anapitia. Akaangalia akasema ya kwamba kama si Bwana kuwa upande wetu, maadui wangelitumeza tukiwa tungali hai, wangeturarua, wangetupasua, wangetufinyilia. Kuna wakati mwingine mimi naangaliaga nauliza, sijui kama wewe huwa unakaa kama mimi, unakumbuka mahali Mungu amekutoa. Sijui kama wewe unakaa unakumbuka mahali Mungu amekutoa, ile mlima amekupandisha. I can say for the truth, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Hapo umepita, huwa unapata nafasi ya kumwambia tu Mungu asante, because it has not been easy. It has not been easy. Huyu mwandishi analia, anaambia Mungu, Mungu, hakika ilikuwa ni mkono wako. Tulitukanwa, tumedhihakiwa, tumepewa majina ya kila aina, Shida ya watu wengine wakishapata huwa wanasahau ati kuna Mungu aliwatoa mahali. Wakishapata tu wanasahau ile vitu alikuwa anaahidi Mungu, akiambia Mungu, Mungu mimi ukinipatia hata sitawahi kosa kutolea tithe, sitawahi kosa kuja mbele zako, sitawahi kosa, sitakupimia masaa, nitakuwa nahakikisha ya kwamba ninakuabudu. Lakini wakati walipata, kamba yao ikalegea, wakarudi nyuma, kwa sababu wana uwezo wa kula, wana uwezo wa kupata kitu, wana uwezo, mifuko yao imejaa. Lakini kuna mtu mwingine wa pili ambaye roho yake huwa inakaa hivi, inakumbuka, anasema, oh God, oh Jesus, I remember where I have come from. It has not been easy with me. It has not been easy with me. Kuvaa ilikuwa ni shida, kukula ilikuwa ni shida. Nimestruggle kwa muda. Nilikosa mtu wa kunisaidia. Nilikosa mtu wa kunishika mkono. Watu wa kwetu walinigeuka. Waliniona ni kama mtu ambaye hafai. Waliona kama mtu ambaye hana mbele, hana nyuma. Unajua kuna wakati wa steps ya mtu kupita. Kuna steps unapitianga. Sasa hapo mtu huwa anabaki anakumbuka. Anauliza Mungu, hiyo steps nimepita jameni. Hiyo hali nimekuwa ndani jameni. Vile ilikuwa chungu. Ona vile watu waliniacha. Angalia kufungiwa nyumba. Angalia kutokuwa na mavazi. Angalia majirani vile wanakugeuka. Angalia vile watu wa kwenye walikuangalia wakasema huyu anakaa ni kama ndio hananga pesa. Ni kama ndio hakuna mahali anaenda. Ni kama safari yake iko inafika mwisho. Kuna watu walikuona mpaka ukigonjeka wakasema angalia ni kifo inamtafuta. Ona vile amekonda. Ona vile ameisha. Ona vile ana mwelekeo. Angalia vile anakaa. Ona vile hata akijipaka mafuta haingii mahali. Jameni. Na kuna Mungu amekutoa hapo, lakini hata hauna sifa kwake hata moja ya kumwambia Mungu ni kweli umenitoa hapo. Kuna watu walikusaidia ukafika. Je, wakati umefika we kuna mtu unasaidia mahali? Kuna mtu unamtoa kwa shimo? Ama unakula peke yako ukijipiga kifua ukisema ya kwamba nimepambana hapo nimefika. Nimepambana, nimestruggle, nimestruggle mimi. Nimestruggle mimi. Jameni, Daudi akasema kama si Mungu kuwa upande wangu wangelitumeza, wangetuua. Wachawi walikuwa wanaona majina yetu ndio rahisi kuweza kutegua na kupiga familia yetu. Pengine ni wewe ulitumika kupiga hiyo familia bila kujua. Wachawi wakajua kwamba jina yako ni nyepesi kwa sababu kuna mahali haupiti. Kuna mtu hawezi tingizwa, anaitwa tajiri. Tajiri hatingizwi, tajiri hafinyiliwi, tajiri hushindwa hata kurogeka kwa sababu ya level ambaye amefika. Kuna wakati Mungu anakupeleka. Jamani, kiburi kisikupande, kisikupande ushuke, kisikupande kikumalizie kile ambacho ungepata. Kiburi sifanye umaliziwe na ile nafasi ambayo ingefanya ufikie hatima yako. Kiburi kisikupande. Asije mtu akakuunganisha na kiburi. Maana kiburi ni kibaya sana. Kinafanyanga mtu akose kwenda. Kinafanyanga mtu akose kupita. I remember mahali Mungu amenitoa mimi. Mimi hukumbuka zaidi. Sijasoma sana. Sijasoma sana, lakini I can remember. Nina kitu cha kuambia Mungu, God thank you. God thank you. Juzi nilikuwa naambia mtu ya kwamba sijafika hata form 4, hata sijafika form 1, sikuingia hata form 1 hivi. Sijui inaingiliwa wapi. Akaniambia uongo na akaniambia usiambie watu hivyo maana hawataamini. Nikasema nitasema kwa heri wakose kuamini, lakini na ukweli wangu mahali ambapo Baba amenitoa hapo chini, hapo chini kwa mkokoteni, nikisukuma mkokoteni Kitengela, nikiuzia watu maji. Oh God, nikiuzia watu maji, nikiuzia watu maji na mkokoteni Kitengela, nikichimbia watu choo Kitengela, nikikatakata fence Kitengela. Mimi hukumbuka hiyo. Juzi nimeenda mlimani nikatembea tu. Bwana akaniambia tembea uangalie, tembea area hiyo uangalie huku mahali ulikuwa. Hiyo kazi ulikuwa unafanyia watu angalia. Nikaona mtu mwingine mmoja akipita pita na mkokoteni, nikakumbuka mimi nilikuwa napita na mkokoteni hivyo.
Nikienda kuchotea watu maji, nikiuzia watu maji, mtungi shilingi 10. I remember that time. Nilikuwa nauzia watu maji. Mungu amenitoa hapo. Nimehangaika, nimeng'ang'ana, nimekuja, nimepambana huduma. Hii huduma ya Neema nasemanga ni Mungu. Kuna watu wako hapa hapa Neema, wako na ushuhuda ya hii huduma, na mahali imewatoa na mahali imewafikisha, wako na ushuhuda. Na kuna mtu ako na uwezo wa kupiga huduma vita. Kuna mtu ako na uwezo wa kuinukia huduma. Kuna mtu ako na uwezo wa kupiga huyo mtumishi wa Mungu, lakini haujui mahali ametoka, haujui ile mlima amepanda. Usione watu wamefika mahali, akikupatia ushuhuda wake utasikia uchungu wa roho, utasikia hukumu. Hata hao watoto wamekuwa wakubwa wamefika hivyo, akikwambia vile amewalea, akikwambia mahali amewatoa, akikwambia kula ametoka na wao, akikwambia ile uchungu amesikia, ile kung'ang'ana amesikia, ndio wakuwa hivyo wamekuwa. Kuna mama hapa aliniambia kwamba nimefanya kazi EPZ 20 good years, miaka 20, miaka 20, aking'ang'ana leo watoto wake, aking'ang'ana, akipambana juu chini, aone ya kwamba wamekula, aone wamevaa, aone wako na mavazi. Kuna watu wana struggle, my friend. Some people are struggling, lakini leo nimetumwa na Jehova nikwambie, hii unapitia sio mwisho wako, sio kifo chako, sio kuanguka kwako, sio kuzama kwako, sio kuisha kwako. Kuna siku Mungu atakupandisha. Kuna siku Mungu atakupandisha. Usione vile wanaongea, wachana maongezi yao. Nasema kwa mkono wa Mungu utainuka, kwa mkono wa Mungu utapenya, kwa mkono wa Mungu utasonga. Achana wanaokupiga vita, wachana na wao. Kwa mkono wa Mungu utapenya. Maana hatuendi na midomo ya watu, tunakwenda kwa mkono wa Mungu. Hatuendi na sauti za watu, tunakwenda na sauti ya Mungu. Hatuendi na mashtaka ya watu, tunakwenda na Mungu. Jawabu la Mungu ndio tosha. Jawabu la Mungu ndio tosha. Jawabu la watu linakutesha, lakini jawabu la Mungu ndio tosha. Jawabu la waganga linakutesha, lakini jawabu la Mungu ndio tosha. Kuna watu watakupiga vita, lakini Mungu atakusaidia. Kuna watu watakalia maisha yako, lakini Mungu atakusaidia. Huyu Mungu aishie milele. Kwa mkono wake tunapona, kwa mkono wake hatupigani vita. Yeye anapigana vita vyako. Mimi ninaomba kupigania vita vyako. Hizi vita si vyako. Mungu ndio mwenye vita. Atakusaidia, atakusaidia.
We are more than conquerors. We are more than conquerors because we have him who sustains us in the time of troubles. When we go through those troubles, he will set us free. We are not alone. Hujawahi tembea peke yako, unatembea na Baba ndio mwenye kushika mkono. Watu wataongea mabaya wako. Unajua kuna watu wanakuangalia, wana mambo unafanya wanashindwa. Huyu mtu anafanya nini? Wanaangalia uzito wako na uchungu wako. Lakini siku inakuja, kuna Mungu aishie milele, hatakutetea. Huyu Mungu atakusaidia. Kwa hii mikono ya kuua atakusaidia. Kwa hii mikono ya kudunga dunga, mkono wa Bwana uko juu yako. Mkono wa Bwana utakutetea. Mkono wa Bwana utakuinua. Mkono wa Bwana utakupandisha. Watu walikuacha chini, watu walikuzimia taa, watu walikuzimia taa, lakini kuna mkono wa Bwana, kuna mkono wa Bwana, kuna mkono wa Bwana, kuna mkono wa Bwana. Huu mkono utakutoa mahali, utakutoa kwa heshima, utakutoa kwa uchawi, utakutoa kwa uganga, utakutoa kwa mitego. Moto wa Mungu hautabaki hapo. Hapo wanataka ukae, Mungu atakusaidia. Wanatamani kukumeza, lakini kuna Mungu atakaye kusaidia. Unatoka pasipo kutingizwa na moto, unatoka pasipo kusurutishwa na moto, unatoka pasipo kukaliwa na moto. Kuna mahali ambapo unapenya, moto wa Mungu toka. Sometimes kataa, unajiita mimi si masikini, mimi si masikini, mimi sio hohehahe. Vile mnaniona nikiwa napambana sahi, asante kwa sababu mnajua nilikuwa nawaomba, lakini siku inafika sitawaomba tena.
Inakula kwa mikono yenu, lakini kuna siku inafika sitakula, sitakula kwa hiyo mikono, maana Jehova yupo, ndiye atakayenisaidia kukula kwangu. Nitapanda, mnanipatia mkiongea, lakini siku inafika haitakuwa hivyo tena, maana atanikumbuka, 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 atanikumbuka. Hiyo majina mumeandika, majina ya mateso, majina ya mahangaiko, majina ya kufinyiliwa, majina ya ming'ang'ano, ninatangaza sio yangu, sio yangu, sio yangu. Ninapewa jina mpya, jina la kushinda, jina la kuinuka, jina la kupenya, jina la kuvuka, jina la kuendelea. Ninatangaza hiyo jina mnaisikia, mumesikia kwa taabu, mulisikia kwa shida, mulisikia kwa mateso. Siku inakuja mutaisikia Kenya mzima nikiwa nasifiwa. Oh, sahi ninahangaika, lakini siku inakuja mambo inabadilika kama ya Mordekai, mambo inabadilika kama ya Mordekai, kama ya Mordekai. Utakumbukwa, utakumbukwa. Mama yako alikusahau, Jehova anakukumbuka. Baba yako alikusahau, Jehova anakukumbuka. Watu wa kwenu wamekusahau, Jehova anakukumbuka. Ninatangaza ule ushaurika, Mungu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka. Unakumbukwa.
Paradise eleveda. Sometimes
Tumeogopa, tumefika mwisho. Tumewapigia magoti, tumefika mwisho. Tumeinama kwenyu, tumefika mwisho. Nasema tumenyenyekea, masaa imefika, hatunyenyekei tena. Nasema inafika mwisho hiyo kunyenyekea kwa wanadamu, hatunyenyekei tena, hatutainama kwao tena, hatutawapigia magoti tena. Maandiko inasema eti kuna wakati ilifika Israeli wakasema enough is enough, enough is enough. Walikaa wakaangalia, wakaona, wakasema enough is enough. Tumechoka kuwa watumwa kwenu, tumechoka kutumika vibaya, tumechoka kuitwa majina mbaya, tumechoka, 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 tumechoka kutajwa vibaya. Yani siku inapofika, wakati unakutajwa vibaya, kuna mkono wa Jehova, kuna mkono wa Rabi. Wakati unashuka juu yako, wataibika, wataibika. Ninaona mtu hapa, kuna siku watakuja kwako wakifikiria hapo ndio unafanya kazi, kumbe ni kwa nyumba yako, watakuwa wanashangaa. Ninaomba wachanganyikiwe, hivyo walikuwa wanakutumia vibaya. Masaa inafika, wachanganyikiwe, washindwe kuliendaje, nini ambayo ilifanyika. Moto wa Mungu ninakubadilisha sura ya utajiri, sura ya mafanikio, sura ya kupenya, sura ya kusonga, sura ya kuendelea. Sura ya mateso iondolewe, iondolewe, iondolewe. Hii sura ya mahangaiko iondolewe, hii sura ya ming'ang'ano iondolewe, hii sura ya kufinyiliwa iondolewe. Upewe sura ya kukaa kwako, upewe sura ya kukalia gari yako, upewe sura ya kupata pesa, upewe sura ya kuinuka. Elipradia, Esaveina, Esapiradio, Elekilipiro, ninakuvukisha moto wa Mungu. Usiwaogope ambao wana uwezo wa kuua mwili, bali kuna yule ana uwezo wa kuua pia roho. Kama wao hawawezi wakaua roho yako, usiwaogope, usiwaogope. Kupenya utapenya, wabaki washangae. Ninaomba roho ya kuchanganyikiwa ingie kwao, roho ya kuchanganyikiwa ingie.
Watakutafuta mahali pa mahangaiko, watakukosa. Watakutafuta mahali pa omba omba, utakosekana. Moto wa Mungu, mimi nimetumwa nikuvukishe, nikutoe kwa hiyo laana, nikutoe kwa hiyo mateso, nikutoe kwa hiyo mahangaiko aliyetia nikutoe kwa hiyo giza, hiyo giza iliyowekwa mbele yako, ninaipasua, ninaiharibu, ninaiangusha. Pokea neema mpya, pokea uwezo mpya, pokea nguvu mpya, pokea kibali kipya, pokea kushinda. Roho ya kushinda ikutafute, roho ya kushinda ikutafute, roho ya kuendelea ikutafute, roho ya kusonga ikutafute, roho ya kuvuka ikutafute. Hautauawa kabla ya wakati wako, hautakufa. Wewe utafufua watu, utafufua watu, hautakufa. Wewe utakuwa mwangaza, hautakuwa giza. Ninatangaza leo, unapata neema ya kupee elitoribirilo elavira saperikala. Unapata neema ya kuwapita, unawapita, unawapita, unawapita. Miguu yako inakaa kama miguu ya kerubi, unatembea kwa mwendo wa kasi. Vuka, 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 vuka. Mimi nakuondolea hii masemo wamesema eti wewe ni wa kuanguka, wewe ni wa kushindwa, yaani unaomba Mungu mgani? Inatangaza leo, huyo Mungu wako akusikie, huyo Mungu wako akutetee, huyo Mungu wako akupiganie, huyo Mungu wako akushike mkono, huyo Mungu wako akuvukishe, huyo Mungu wako akupitishe, huyo Mungu wako akufanye kuwa mshindi. Unawashinda moto wa Mungu. Hapo walikuzoea, hapo walikuzoea, hapo walikuzoea, ndio unaondolewa, ndio unaondolewa. Hapo walikuzoea, ndio unaondolewa. Huko wako kuzoea, ndio Mungu anakuja, ndio Mungu anakuja ukushika mkono, ndio Mungu anakuja ukusaidia. Eripadi esanikolavi esepererio eleveria miro. Hapo walikuzoea, ndio Mungu anakuondoa, anakuondoa. Ondolewa, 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 ondolewa. Tunakataa kufinyiliwa, tunakataa kudhihakiwa, tunakataa kutukanwa. Tumepigwa vita ya kutosha. Leo ni leo. Kuna mbao, kuna anga, kuna upanga unaanguka kwa maadui. Ninatangaza kuna upanga unaanguka utakaofungua ili wachanganyikiwe. Watashangaa wakikuona juu, watashangaa wakiona ukipenya, watashangaa. Elira eseperera varira sapaira ashakataba. Haiwezi baki kawaida. Mtu wa Mungu, najua umekaa kawaida miaka mingi. Hii kazi unaifanya umefanya miaka mingi, haujawahi pata kukuhurumia. Watu walikataa kukuhurumia, watu walikataa kukuelewa. Nimesikia mtumishi wa Mungu akiongea hapa asubuhi, akasema kuna wakati alikuwa amepanda mahali na amevaa viatu vimetoboka, eti watu walikuwa wanamcheka. Oh, wakati walimwangalia wakamcheka, hawakujua kuna siku inakuja watabaki wenyewe wanashangaa. Hata pengine wao waliocheka ndio wanavaa viatu ya waya ambayo imeshonwa na waya. Unatangaza leo, wanaweza cheka leo, kumbe ni mlango unafunguliwa. Wanaweza kudhihaki leo, kumbe ni mlango unafunguliwa.
Waogope, maana wakati wako umefika wa kutetewa na mkono wa Bwana, wa kutetewa na mkono wa Jehova, wa kutetewa na mkono wa Bwana. Ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo, unabeba neema, unabeba kibali, unabeba uwezo, unabeba upenyo, unabeba kuvuka, unabeba kuinuka. Oh, moto wa Mungu, unabeba roho kubwa, roho ya kwenda mbali, roho ya kushinda, ya kushinda mitego, ya kushinda laana, ya kushinda vifungo, ya kushinda madhabahu ambayo inatumangwa juu yako. Mimi najua kuna mtu mahali alitoa sadaka ili uanguke, kila anashangaa mbona unainuka, hakujua kuna mkono wa Mungu, kuna mkono wa Bwana, kuna mkono wa Bwana, kuna mkono wa Bwana, kuna mkono wa Bwana, kuna mkono wa Bwana. Naomba washangae, naomba wachanganyikiwe, naomba wachanganyikiwe, ninaomba wachanganyikiwe, ninaomba wachanganyikiwe. Kuna mkono wa Bwana utakao kusaidia, kuna mkono wa Bwana utakao kutetea, kuna mkono wa Bwana utakao kuinua, kuna mkono wa Bwana utakao kuvukisha, kuna mkono wa Bwana utafanya upende. Oh, moto wa Mungu, ni wakati huu tu ndio unasikia hiyo uchungu, ni wakati huu tu ndio unasikia hiyo maumivu. Unaangalia nyumba yako, mnaulizana maswali, tutaipita hapa lini? Oh, moto wa Mungu, imefika wakati wakupita, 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 wakupita. Moto wa Mungu, imefika wakati wakutoka, imefika wakati wakupita. Unapokea neema, unapokea uwezo, unapokea kibali, unapokea nguvu, unapokea upenyo. Hautaibika, hautaibika, hautaibika. Ninakuvukisha hiyo mito, hiyo mito, hiyo mito, hiyo mito. Oh, moto wa Mungu, mahali umefika ni kama kuna waka moto, mahali umefika ni kama kuna waka moto, mahali umefika ni kama unang'ang'ana, mahali umefika ni kama unahangaika. Moto wa Mungu unapewa flyover, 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 unapatiwa flyover, unavuka ng'ambo, unavuka ng'ambo, huko haikuwezekana, unavuka ng'ambo, huko watu walikwama, unavuka ng'ambo, huko watu walikuwa wanashindwa, unavuka ng'ambo, unavuka. Moto wa Mungu unavuka, unapata upenyo, unapata neema, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena. Oh, moto wa Mungu, hakuna kustruggle tena. Ndio mwisho wa kilio. Ninasikia niongee tu, wacha niongeleshe roho yako, roho yako niambie, unavuka, unavuka tena, unavuka. Hiyo ni kionjo ambayo unapatiwa na Bwana. Unavuka, unavuka. Moto wa Mungu, kuna mahali unapita, kuna mahali unapita, kuna mahali unapita, kuna mahali unapita, kuna mahali unapita. Oh, hautabaki chini. Hiyo maisha ya chini, oh, sio yako. Moto wa Mungu, unapewa neema, hata maongezi yako yanabadilishwa, yanabadilishwa. Hautaomba Mungu akose kujibu, hautaomba Mungu akose kukusikia. Hii neema ikutafute, hii neema ikupate, hii neema ikutafute, hii neema ikupate, hii neema ikutafute, hii neema ikupate, hii neema ikutafute, hii neema ikupate. Oh, moto wa Mungu, moto wa Mungu haushindwe, hautashindwa. Unaweza ukalala na kilio, kuamka asubuhi uamke na furaha. Wanaweza kufanya ulale na kilio, asubuhi uamke na furaha. Wanaweza kufanya ulale ukiwa unapigika, asubuhi uamke ukiwa umechomoka. Vinatangazwa, wanaweza wakafanya ukakaa katika hali ya kuchanganyikiwa, lakini asubuhi yake hawajui nini kitafanyika, maana
Kuja kwako, hakuja tu kukuangalia, anakuja kubadilisha, anakuja kubadilisha, anakuja kubadilisha mambo, anakuja kubadilisha mambo, anakuja kubadilisha mambo. Usiwaogope, usisituke, usijibishane na wao, hata ukikutafuta usijibishane na wao. Mtu ambaye anataka kuinuka huwa hajibujibu watu ovyo ovyo, anabaki ananyamaza, ananyamaza akiangalia tu kule ambako wanataka waende, lakini Mungu atakupeleka vile wao wanataka, haitakuwa hivyo. Wewe nyamaza kimya. Anasema atakupigania, anasema atakutetea, anasema atakutetea, atakutetea. Oh, Mungu atakutetea, oh, Mungu atakutetea, oh, moto wa Mungu, Mungu atakusaidia, moto wa Mungu, Mungu atakuinua tena, moto wa Mungu, utasaidika tena, utasaidika. Unajua hukusaidika, lakini usiogope, maana utasaidika. Utasaidika. Oh, moto wa Mungu utasaidika. Utasaidika. Usijali kile wanasema, usijali kile wanafanya, usijali kile wanaongea, usijali, usijali. Oh, utashinda, utashinda. Oh, masaa ikifika ya kushinda, oh, hata waseme nini, utashinda. Usijali na usiogope, maana kushinda utashinda. Oh, unatokezea, utapita katikati yao wakiwa tu wanaangalia, utapita katikati yao wakiwa tu wanaangalia, utapita katikati yao wakiwa tu wanakuona. Mimi nakupatia mabawa, mabawa ya kuvuka na kuingia katika hatima yako. Ninakupatia mabawa, mabawa ya kuvuka. Pokea neema ya kupaa tena, pokea neema ya kuvuka tena, pokea neema ya kupenya tena, pokea neema ya kusonga tena, pokea neema ya kuendelea tena, pokea neema ya kupanuliwa mipaka tena. Oh, hautaibika. Unabeba neema, unabeba neema. Hii neema unabeba, hii neema unabeba, hii neema unabeba ni ya kupita. Ai, shapata baba.
Oh, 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 oh. Hey! Rebesete, rebesete. Lakotopo sete rebesete. Roporoto soto loporo di salabaya. Eshekete beretendo roboda. Hasperedia la vida sadia malaya. Itapredos kolovonda rababasete lepredio. Oh Jesus, oh Father, oh Father, oh Father, oh Father, oh Father, oh Father.
Oh Jesus, akutembelee Bwana, akutembelee mara tena, akutembelee katika maisha yako, akutembelee katika anga yako, akutembelee hapo unapita, akutembelee tu, akutembelee tu.
Oh Jesus, oh Lord, oh Father, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu atawala. Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu. Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Maisha yangu
Nimpe nani?
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Umbali huu umenitoa na kuja kwako Baba yangu, maisha yangu nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Mahali nimefika Baba, nakuja kwako Yesu wangu, maisha yangu nampa Yesu atawale. Maisha yangu nimpe nani?
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Umbali nimetoka Baba, nasongea mbele zako, maisha yangu nampa Yesu atawale.
Maisha yangu
Nimpe nani?
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Oh, safari yangu imekuwa ngumu Baba, nasongea mbele zako, maisha yangu yote Baba nakupa wewe utawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Umbali umenitoa Baba, singeweza peke yangu, ni mkono wako Bwana, nasema wewe unitawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Safari yangu Baba, kule nimepita ni milima, maisha yangu nakupa wewe utawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Umbali nimetoka Baba, nasongea mbele zako, maisha yangu mimi nakupa wewe utawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Huduma hii mahali imetoka, imegharimu mkono wako Baba, maisha yangu nampa Rabi atawale.
Maisha yangu nimpe nani?
Yesu Shama
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
oh. Umbali umenitoa Baba, na kule nimefika yawe, maisha yangu nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani?
Oh,
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Huduma hii Baba imefika hapa, nakupa wewe Rabi nikuone, maisha yangu nimpe Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani?
Oh,
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Huduma hii bali imefika, zambeni kwa mkono wako Baba yangu, ninakuomba Baba yangu unitawale.
Maisha yangu nimpe nani?
Yesu oh,
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
maisha yangu nimpe nani?
Yao utawale Baba.
Maisha yangu nimpe nani?
Oh, Yawe
Maisha yangu nimpe Yesu atawale.
Nzambe na ngayo. Maisha yangu Baba ye, nakuja kwako na yote. Maisha yangu nakupa Yesu tawale.
Maisha yangu nimpe nani?
Oh Rabbi Nzambe na ngayo.
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Nzambe Baba yo. Huduma hii Baba yo, tunakuita Baba yangu we. Sema neno tunangojea, tunakupa wewe tawala Baba yo.
Maisha yangu nimpe nani?
Baba yawe yawe,
Ibada.
Unastahili.
Yahweh.
Ibada, unastahili. Ibada.
Unastahili, ibada, unastahili, ibada.
Unastahili.
Oh,
Ibada, unastahili. Ibada.
Unastahili, ibada, unastahili, ibada.
Unastahili.
Yahweh,
Ibada, unastahili.
Yahweh.
Ibada.
Unastahili, ibada, unastahili, ibada.
Unastahili.
Rabi, Rabi, Yahweh.
Ibada, Ibada.
Unastahili, ibada, unastahili, ibada.
Unastahili.
Oh,
Ibada, unastahili.
yeah.
Ibada.
Unastahili, ibada, unastahili, ibada.
Unastahili.
Oh, Yahweh.
Ibada, unastahili.
Oh, Yahweh.
Ibada.
Ambia tu Bwana Yesu unastahili. Mwambie unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Mtu asinyamaze, ambie tu Bwana unastahili. Mwambie tu unastahili. Mwambie tu umejaa neema. Mwambie tu umejaa uwezo wote. Mwambie tu umejaa kibali. Mwambie tu umejaa ukuso. Mwambie tu umejaa upenyo. Mwambie tu umejaa nguvu. Mwambie tu umejaa msaada. Mwambie tu mkono wako ni wa ajabu. Mkono wako ni wa neema. Mkono wako ni wenye uwezo. Mkono wako ni wenye nguvu. Mkono wako ni wenye ukuu. Mkono wako ni wenye upenyo. Mwambie tu Bwana Yesu unastahili. Mwambie tu unastahili ibada. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kutukuzwa. Unastahili kupewa sifa. Unastahili kibali chote. Unastahili mkono wako wenye neema. Usiondoke, usiondoke kwako. Mkono wako wenye neema usiondoke kwako. Mkono wako wenye nguvu usiondoke kwako. Mkono wako wenye uguso usiondoke kwako. Mkono wako wenye nguvu usiondoke kwako. Mkono wako wenye kibali usiondoke, usiondoke. Wewe unastahili, wewe unastahili neema yote, unastahili kibali chote, unastahili nguvu zote, unastahili kusujudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili. Mwambie tu anastahili.
Ilvira, Isapera, Ilvira, Seteya, Epau, Iroparia, Eloperedia, Isefeira, Isoparadina, Eke, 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 Eleda, Elepera, Eleperina, Akoyodo, Akaira, Esheferera, Esaprina, Esaparadina, Esaparadina,
Mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite, mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite, mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite, mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite, mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite, mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite, mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite, mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu. Ulisema
Ulisema nikuite, mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Oh, ninajua unaweza.
Baba, ninajua unaweza, ninajua unaweza.
Soma kwa miguu yako sasa. Soma kwa miguu yako sasa. Najua unaweza.
Baba, ninajua unaweza, ninajua unaweza, ninajua unaweza.
Sema ninajua unaweza.
Baba, ninajua unaweza, ninajua unaweza, ninajua unaweza.
Baba yangu Yesu, sema bila wewe sitaweza.
Baba, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza.
Baba wangu Baba, sema bila wewe sitaweza.
Baba, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza.
Yesu wangu, sema niko hapa na kungoja.
Baba, niko
Yesu Baba, Baba Baba, Baba Baba, Baba Baba, Baba Baba, Hey Baba, oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh Baba, Yesu Baba, oh Baba, Yesu Baba, Baba Baba, awe Baba, awe Baba, Yesu Baba, awe Baba, Yesu Baba, awe Baba, Yesu Baba, awe Baba, awe Baba, oh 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 Baba, awe Baba, oh Baba, oh Baba. Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Ninajua Baba,
Baba, ninajua nitafika Oh, ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
salama. Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Oh, ninajua Baba unaweza, ninajua nitafika salama.
Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Ninajua kule nimetoka, ninajua nitafika salama.
Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Oh, ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Ninajua wewe unaweza, ninajua nitafika salama.
Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Oh, ninajua kule umenitoa, ninajua nitafika salama.
Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Ninajua wewe unanipenda, ninajua nitafika salama.
Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Ninajua kule nimetoka, ninajua nitafika salama.
Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
Oh, ninajua wewe maisha yangu, ninajua nitafika salama.
Ninajua Baba, ninajua nitafika salama.
We love you Jesus, we love you Father. Dakika moja ambia tu Bwana, ninakupenda, ninakupenda Rabi, ninakupenda Mtakatifu, ninakupenda Mungu wa majeshi, ninakupenda. Oh Baba yangu ninakupenda. Mwambie tu Baba yangu ninakupenda. Mwambie Baba ninakupenda, maana ni wewe katika maisha yangu, ninakupenda. Wewe ni msaada wa karibu, ninakupenda. Wewe ni Mungu wa majeshi, ninakupenda. Wewe ni mwalimu wangu, ninakupenda. Wewe ni rafiki yangu, ninakupenda. Ninakupenda. Ninakupenda Rabi, ninakupenda Mtakatifu, ninakupenda Mungu wa majeshi, ninakupenda, ninakupenda. Oh, hapo nimepita, ninakupenda Mtakatifu, ninakupenda Mungu wa mwenye enzi. Stand up on your feet, simama kwa miguu yako tu. Kama una uwezo wa kusimama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Oh Rabi, Tutavua mapambo yetu, vitu vya thamani kwetu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Oh Master, Father, we love you. Father, we bless you. Father, we glorify your name. We love you, Jesus. We love you, Adonai. Tutawale tu katika anga hii. Roho inapenda kukuabudu. Kama si mkono wako jamini, hatungeweza Rabi. Imegharimu mkono wako kufika hapo tumefika. Mwanadamu huchoka kwa haraka. Kando na kuchoka, Mtakatifu, imegharimu mkono wako tu. Imegharimu mkono wako Daddy. Imegharimu mkono wako Jehova Adonai. Imegharimu mkono wako Jehova Shama. Imegharimu mkono wako Elkibo. Kama ingekuwa ni wewe, sijui kama ingewezekana. Imegharimu tu neema yako. Imegharimu tu nguvu zako. Imegharimu tu uwezo wako. Tutangulie Mtakatifu. Tutangulie Mungu wa majeshi. Tutangulie Mungu wa miujiza. Baba, ukaseme na mioyo hii. Tunapokuita Mungu kaweze kutusikiliza tu. Usinyamaze Mtakatifu. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunakupenda Mtakatifu. Gusa roho ya mtu, gusa anga ya mtu. Wewe ni mkuu zaidi na wewe ni mwema. Inuliwa, imidiwa, maana hakuna kama wewe. In Jesus name we believe and pray, and somebody say amen.
Amen.
Shika sadaka yako, tumpatie Bwana. Shika sadaka yako. Kama ni kwa simu 5270 143, 5270 143. Kama ni kwa simu 5270 143. Shika sadaka yako. Nimesema kama ni kwa simu, enda kwa simu yako, uingie kwa lipa na M-Pesa. Enda Buy goods, useme 52 70 143, 52 70 143, alafu weke amount. Kama uko na cash weka hapa kwa haraka. Kama unatuma 52 70 143. Kuna mtu ako na tithe anataka bahasha. Uko na tithe unataka bahasha, inua mkono juu. Kuna tithe anataka bahasha.
Nimekutana na wewe,
Nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda.
Kama una cash weka hapa, kama unatuma 52 70 143.
Nimekuona Baba, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona mimi, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana na wewe, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda.
Tithe kama unatuma ni 855, uko naye kwa simu unatuma ni 8553514. Enda kwa lipa na M-Pesa uko na tithe 8553514. 8553514. 8553514. Kuna mtu ako na pesa yote ya partner? Partner cash kwa simu. Haya, pe namba haraka. Makete. Patie namba kwa haraka. Kuna mwingine? Partner. Partner mwingine. Ndio huyo mama ako na ya partner. Atapatiwa namba kwa haraka.
Nakutazama Yesu, nataka nifike
Tembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni makali, nataka nifike salama. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. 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 Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Basi nashukuru kwa sababu ya nafasi hiyo. Kuna watu wale ambao wanaenda na huyu msichana nyumbani, wale wanaenda na yeye watabaki nyuma kidogo, ndio tupangilie mipango. Wale wanaenda na yeye wabaki nyuma kidogo, naomba nataka tuongee kidogo sababu ya hiyo, sababu safari hiyo ni ya Jumamosi hii inakuja, so wale ambao wanaenda watabaki nyuma. Alafu nataka kuona na wachungaji wote